Mpaka sasa tuko nyuma kwa goli 1-0 na Ahli Tripoli kwenye eneo la mashabiki, goli 2-0 kwenye eneo la mashabiki. Goli la kwanza ambalo ametufunga ni wao kuujaza uwanja wote wa Tripoli International Stadium. Uwanja wao unaingiza mashabiki 50,000 na siku hiyo waliingia mashabiki 50,000 na zaidi. Kwa hiyo hapo tayari Ahli Tripoli wanatuongoza. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunasawazisha goli hilo la kuwazidi wao idadi ya wao walioingia uwanjani, na hilo kwa wanasimba linawezekana pakubwa. Sina mashaka na wanasimba linapokuja swala la kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Sisi ndio wenye ule uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndio maana unaona wengine wamekimbia mji, wamehamia huko. Tumeachiwa Benjamin Mkapa wenyewe, twende tukaujaze. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni kusawazisha goli la kwanza ambalo Al Ahli Tripoli walitufunga. Wao walijaa na sisi tunapaswa kujaa uwanjani siku hiyo. Kwa kila mwana Simba anayenisikiliza sasa hivi atambue ya kwamba tuko nyuma kwa goli mbili. Goli la kwanza ni goli la mashabiki wao kujaa uwanjani, lakini goli la pili ni mashabiki wao wote 50,000 kuvaa jezi za klabu yao. Na uzuri mliona mechi watu wote, hakuna hata mmoja aliyevaa kanzu. Wale ni Waarabu wanapenda kanzu, lakini siku hiyo hakuna aliyevaa kanzu wala aliyevaa suti wala aliyevaa kitu gani. Kila mmoja, kila shabiki wa Ahli Tripoli alivaa jezi yake ya klabu yake, na tena walivaa jezi mpya za msimu huu. Hilo ni goli la pili ambalo walitufunga kwenye upande wa majukwaa, nalo hilo tuna wajibu wa kwenda kulisawazisha, kwa maana kila mwana Simba tarehe 22 anayekuja uwanja Benjamin Mkapa kuipeleka Simba yake hatua ya makundi anatakiwa kuvaa jezi yake anapokuja uwanjani. Na tena usivae jezi kama Shabani hii ya zamani, vaa jezi mpya ya Simba Sports Club ya msimu huu kama ya ndugu yangu Justin Mwakitalima. Wapo wengine ambao wana uniform zao kama ya mwenyekiti wa Karume Unstoppable hapa. Hizi nazo msivae siku hiyo. Kila mwana Simba avae jezi yake ya msimu huu. Na kwa kuzingatia hilo na kwa kutaka kusawazisha bao hilo, ndugu yetu Sunderland the only one amekuja na ofa maalum ndani ya wiki hii, ndani ya mechi hii, kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anapata jezi yake. Sunderland the only one amepunguza jezi kutoka 45,000 mpaka shilingi 30,000. Kila mwana Simba anayekuja uwanjani tarehe 22 anapaswa kuja na jezi mpya za msimu huu, na hili sio ombi, ni jambo la lazima. Mambo ya kheri wakati mwingine mnapaswa kulazimishana, na wanasimba sio watu wala kulazimishwa, wanafahamu wajibu wao. Kwa kutambua ya kwamba tunapaswa kuwa kwenye uniform moja tarehe 22, mdhamini wetu kwenye vifaa vya Simba Sports Club Sunderland the only one amepunguza bei, punguzo maalum special ndani ya wiki hii kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Ahli Tripoli. Jezi zitauzwa kwa shilingi 30,000. Jezi hizi zinapatikana katika maduka ya Sunderland yaliyopo Kariakoo, maduka mawili. Duka la kwanza lililopo mtaa wa Msimbazi kwenye jengo letu pale, ukienda pale Unapata jezi kwa bei ya punguzo ya shilingi 30,000. Lakini vile vile duka jingine lililopo mtaa wa Mkunguni ama Kariakoo sokoni, napo ukienda pale unapata jezi kwa bei ya punguzo ya shilingi 30,000. Lakini Sandaland hajaishia hapo, amekwenda mbali zaidi kwenye kuhakikisha wanasimba wengi zaidi wanakuja uwanjani siku hiyo. Atakayenunua jezi yake kwa shilingi 30,000 anampa na zawadi ya tiketi bure ya mzunguko. Mwana Simba, unataka nini tena? Narudia tena hapo, ndani ya wiki hii kuna ofa maalum ya kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli. Ofa hii ni punguzo la bei ya jezi kutoka shilingi 45,000 jezi moja mpaka shilingi 30,000. Na utakaponunua jezi hiyo, Sandaland the only one anakupa tiketi ya mzunguko bure. Kama umeshanunua tiketi tayari na umekwenda kununua jezi, atakupa tiketi nyingine umpelekee rafiki yako aje uwanjani. Yaani tiketi lazima utapewa baada ya kununua jezi. Yote haya Sandaland anayafanya kwa dhana kuu mbili. La kwanza, anataka wanasimba wote tuwe kwenye uniform moja siku hiyo, iwe ni nyekundu na nyeupe, Benjamin Mkapa yote. Lakini anatoa tiketi ya zawadi kwa kila mwanasimba ili kuhakikisha kwamba wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani tarehe 22. Kwa hiyo ofa hii rasmi inaanza sasa kwa maduka mawili, duka la Kariakoo Msimbazi na duka la Kariakoo sokoni. Jezi zinapatikana kwa punguzo pamoja na tiketi ya kwenda kumwangalia mnyama siku hiyo. Lakini tunapohimiza watu wavae jezi, tunahimiza watu wavae jezi original. Hili ni jambo la msingi kweli kweli. Usinunue jezi ili mradi umenunua jezi nyekundu ya Simba, ina chata ya Simba, imewekwa embeti ya Kimagumashi hapa, ukavaa ukaja nayo uwanjani. Nunua jezi original za Simba Sports Club. Na tuseme wazi ya kwamba tayari tuna taarifa ya mzigo wa jezi feki kuingia kwa wingi hapa nchini, tayari zimeshafika. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni wewe mwana Simba mwenyewe. Usikubali kununua, usikubali kuuziwa na usikubali kuvaa jezi feki. Kwanza unaidhulumu klabu yako, pili unamdhulumu Sandaland, lakini tatu haufanani na wenzio. Wewe unakuwa na jezi yako tu nyekundu, lakini haufanani na sisi. Sasa usikubali ukawa na jezi ambayo unakuwa wa tofauti pale uwanjani. Mwana Simba, hakikisha unanunua jezi original ya Simba Sports Club. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni mwana Simba mwenyewe. Lakini na sisi wenye mamlaka ya kuuza jezi hizi hatutafumbia macho wale wote ambao wanatuhujumu. Na tutoe tangazo hili ya kwamba wale wote ambao wanahusika na biashara ya jezi feki, safari hii tutaonana wabaya. Safari hii tutakula nao uso kwa uso. Unaposikia ubaya ubwela, sio tu uwanjani, hata kwa mtu ambaye anatuuzia jezi feki, naye tunampelekea ubaya ubwela. Lakini haitaishia kwa yule tu ambaye anauza jezi feki. Tutakwenda mbali zaidi, mnyororo mzima, aliyesafirisha, aliyepokea na anayeuza, wote tutakula naye sahani moja kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa biashara ya jezi feki. Hatufurahi hata kidogo kuona mwana Simba anapita mtaani na jezi feki ambayo akivaa siku mbili tu imepauka.
Ona watu wote ambao wamevaa jezi original tangu zimetoka mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 9 unakwenda wa 10, jezi zao bado zina muonekano mzuri, wameshafua na kufua na kufua. Kama Kitalima huyu ni kauka nikuvae, lakini jezi yake bado inang'aa mpaka leo kwa sababu ya ubora kutoka kwenye jezi hiyo. Sasa mwana Simba, usikubali uvae jezi ukiifua mara moja tu shingo iko huku. Sasa siku mbili jezi imepauka. Mwana Simba, usikubali kuvishwa kitu cha hovyo hovyo. Wewe ni shabiki wa maana sana, wewe ni shabiki wa thamani sana, usikubali kuvishwa nguo ya hovyo hovyo. Njoo nunua jezi yako original.